New World Order. Hii hujulikana kama mbinu ya utawala mpya wa dunia, ambako dunia itaendeshwa kwa mfumo mmoja katika nyanja zote kama vile dini, elimu, afya, uchumi, ulinzi, uongozi na maisha kwa ujumla. Neno New World Order hili lilikuwa na mashiko sana miaka 1935. Hii ilitokea baada ya Marekani kutumia mchoro wa pembe tatu wenye jicho maarufu kama Novus Ordo Seclorum kwenye noti ya dola, wakiwa na maana ya New World Ages, ambako huo mchoro ulikuwa unadaiwa kutumiwa kama alama na kundi la Illuminati. Tunapoongelea kuhusu New World Order, lazima tuhusishe Illuminati ambao wao inasemekana ndio wahusika wakuu na ndio wapangaji wa mipango yote inayohusu New World Order. Illuminati hujulikana kama kundi la watu maarufu wenye nguvu kubwa katika dunia yetu ambao wanadhibiti masuala yote ya kiutawala ili kuipeleka dunia katika mfumo mmoja wa kiutawala maarufu kama New World Order. Hili kundi la Illuminati lilianzishwa miaka 1970 huko Ujerumani na kuenea kwa kasi enzi za kuelimika na kustarabika kwa Ulaya miaka ya 1815, ambako lengo la kuanzisha kundi hili lilikuwa ni kupinga na kuharibu mifumo yote ya kidini, haswa dini ya Katoliki, na kutaka dunia iongozwe katika utawala mmoja ambao utakuwa na dini moja watakayounda wao ambayo ni ya kuabudu shetani. Sasa ili kutimiza lengo lao, Illuminati walikuja na mpango walioubatiza kwa jina la New World Order, ambao ndio tunauongelea hapa. New World Order. Huu ni mpango unaohusisha mambo mengi sana ambayo yako ndani ya njama hizo ili kutimiza kwa utawala huo, ikiwemo International Bankers, Oil Baron, mashirika ya dawa, NASA, Umoja wa Mataifa na mashirika yake kama WHO, NATO, Royal Family, Rothschild na Rockefeller, Freemason, Area 51, Geneva Airport, nchi zote zilizopo katika G7 na G8, viongozi wa nchi mbalimbali wote wanafanya kazi chini ya njama hiyo, na kiongozi yoyote atakayeenda kinyume na mpango huo lazima auawe. Mfano ni John Kennedy, rais wa Marekani, Ali Bhutto, rais wa Pakistan, na Aldo Moro wa Itali. Wahusika wengine ambao wako ndani ya njama hiyo ni mashirika makubwa ya intelijensia au usalama na ulinzi ambayo ni FBI, CIA, Mossad na mengine. Vikundi vingi vya kigaidi, Al-Qaeda, Islamic State, Islamic Jihad na kadhalika, na mashirika makubwa ya filamu kama Marvel Studio, 20th Century Fox, Walt Disney, Universal Studio na mengine. Wasanii wakubwa, yaani wanamuziki na waigizaji, na mashirika mengi makubwa. Hawa wote wanafanya kazi ndani ya njama hiyo ya kusimika utawala mmoja wa dunia, yaani New World Order. Mambo muhimu yanayofanyika kuelekea New World Order, yaani utawala mmoja wa dunia kupitia washirika wa mpango huo ndani ya Illuminati. Kwanza, kupunguza idadi ya watu, hasa kuwa wale ambao wako kinyume na njama hizo, ili kubaki na wale ambao wapo katika mlengo wao ili waweze kuwa control. Na hili jambo limekuwa likifanyika kwa miaka mingi, na hii njama inatekelezwa na washirika wake kama vile NASA. Hawa wanapunguza idadi ya watu kupitia mtambo mkubwa wa HAARP ambao unadaiwa kutengeneza matetemeko na tsunami kubwa ambazo zimetokea duniani na kuua watu wengi, ambao unadaiwa kutengeneza matetemeko na tsunami kubwa ambazo zimetokea duniani na kuua watu wengi. Pia vikundi vya kigaidi kama Al-Qaeda na ISIS. Sisi wananchi wa kawaida tunajua hivi vikundi vinapinga serikali, kumbe nyuma ya pazia wala sio. Hawa muda mwingine wanafanya kazi pamoja katika kupunguza idadi ya watu. Wanawaambia hivi vikundi vianzishe vita sehemu fulani, kama kuteka raia, ili serikali ijifanye kuingilia kati na kuanzisha vita. Na katika vita hiyo mataifa makubwa yenye silaha yataingilia kati, na kinachotokea sasa ni matumizi ya silaha kubwa.
Na katika hiyo vita sasa wanaokufa ni raia wengi wasio na hatia kuliko wao. Wakishafanya hivi, tayari lengo lao la kupunguza idadi ya watu linakuwa limetimia. Pia wanapunguza idadi ya watu kupitia magonjwa. Kwa mfano, inasemekana magonjwa kama ukimwi na Ebola inasemekana yametengenezwa na wao ili kusudi kutimiza njama zao za kupunguza idadi ya watu duniani. Pia katika vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, uchafuzi wa hali ya hewa, ajali kupitia vyombo vyao. Juzi tu hapa kuna ndege zimedondoka. Sasa jambo lingine muhimu linalofanywa washirika wa mpango wa utawala mmoja, yaani New World Order, kupitia Illuminati ni kuunda mfumo wa kudhibiti kila mtu ili kuwafanya watu washindwe kuamua hatma ya maisha yao. Mfumo huu unahusisha mbinu za kutengeneza kitu ambacho kitakuwa na uwezo wa kutambua fikra za mtu kupitia vitu ambavyo vitapandikizwa katika kila ubongo wa binadamu pasina yeye kujua. Na kwa 30% tayari hii njama imefanikiwa. Sasa hivi wapo watu wengi ambao wameshakuwa controlled na hawa watu. Hii njama ya kudhibiti kila mtu, kwanza kabisa wanachokifanya ni kuharibu mfumo mzima wa ubongo. Mfano, wanaharibu mfumo wa kumbukumbu na kufanya mtu ushindwe kukumbuka mawazo au vitu ambavyo umevitenda na kukuamrisha ufanye mawazo yao. Na hii wanaifanya kupitia washirika wao. Mfano, tovuti kama Google, YouTube na Opera Mini, kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na WhatsApp, na kupitia vitu mbalimbali, kupitia misaada kama chanjo, dawa, vyakula na mambo mengine mengi. Haya yote niliyoyataja, kila moja linafanya kazi yake. Mfano Google, usichokijua ni kwamba ukitumia mtandao wa Google zaidi ya mara moja, tayari wanakuwa wameshakujua vizuri, na pale unapoandika kitu halafu unabonyeza pale kwenye kitufe cha search au tafuta, jua kwamba pale wewe ndo umekuwa wa kwanza kutafutwa na wao, na ndipo panakuletea sasa unachokitafuta. Na ndo maana unakuta ukitumia Google au YouTube, endapo ukawa unapenda sana kutafuta labda habari za siasa, basi utakuta kila unapofungua Google au YouTube wanakuletea habari hizo tu. Makala hii itaendelea. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.